Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu Heroes Success Story, na topic ya leo tunaenda kuangalia kwamba epuka haya mambo matano, kwani yatakufanya upoteze pesa nyingi na pia yatavunja urafiki wako. Kwenye maisha yako ya kutafuta mafanikio, huenda unakutana na changamoto kubwa sana. Kwanza unashangaa marafiki zako wamekuwa wakipotea ovyo, lakini pia unashangaa pesa nyingi ambayo ungeweza kuiweka akiba, aidha ukaifanyia vitu vya msingi kwenye maisha yako, inakuwa inapotea ovyo. Lakini kumbe chanzo ni marafiki. Sasa ningeomba uzingatie haya mambo matano, hakika usiyafanye kama unataka kutunza fedha yako, lakini pia kutunza urafiki wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho sikushauri ukifanye hata siku moja ni kukopesha pesa rafiki yako. Watu wengi kwenye maisha ya kutafuta utajiri wamejikuta wakiambulia makapi, wakirudishwa nyuma, wakifilisika, lakini muda mwingine wakipata hasara kubwa sana. Lakini yote kwa yote wakipoteza wale watu wa muhimu kwenye maisha yao kwa sababu tu waliendekeza tabia ya kuwakopa. Unapomkopa rafiki ni sawa umemgawia. Unapomkopa rafiki ni sawa umemtangaza kuwa ni adui. Watu wengi wamepoteza urafiki wao na wakatengeneza uadui mkubwa kwa sababu ya kuwakopesha. Sasa nakushauri wewe usithubutu hata siku moja kumkopesha rafiki yako kama unataka urafiki wenu uzidi kuendelea. Lakini cha pili ni usikope pesa kwa rafiki. Watu wengi kwa sababu tu ni rafiki basi akatanikopesha pesa. Unaenda unakopa, alafu at the end of the day unashangaa unaanza kumzungusha. At the end of the day unashangaa mnaanza kuwa tena maadui, na wakati alikuwa ni rafiki yako. Kumbuka, mtu unapomkopa pesa au anapokukopesha pesa tu, pale mkiwa mnaambua kwenye process ile ya kukopana, basi mnakuwa mwenye furaha na mnakuwa marafiki. Lakini mnapogeuziana tu migongo, uadui pale pale tu ndo unapoachana. Hii ni ndo kanuni sahihi na ipo tu kwenye maisha ya kukopa na kukopesha. Kwa hiyo usije ukakopa pesa kwa rafiki yako. Lakini cha tatu, kama unataka utengeneze urafiki na upate pesa nyingi hapa duniani, ni kupuuza kulipa deni la rafiki yako. Watu wengi wamekuwa na changamoto kubwa sana ya kuacha kulipa madeni yao. Ni rafiki, baada ya kumlipa kwa wakati, baada ya kulipa pesa zake, basi umekuwa ni mtu wa kumzungusha. Sasa ukiwa ni hivi, ina maana utapoteza urafiki, kwani hakuna yeyote anayeweza kumvumilia yule mtu ambaye anataka amharibie maisha. Kwa hiyo unapomdhulumu rafiki yako, basi tegemea kwamba umeshamtangaza kama adui, umeshamweka kama mtu ambaye ni wa mbali, lakini pia mtaanza kukorofishana na kugombana usiku na mchana. Lakini cha nne ni kuchukua mkopo kwa kudanganya. Inawezekana sawa una uhitaji wa pesa, lakini bado unatumia triki ya kudanganyia kitu ambacho sio cha msingi. Na hii ina maana gani? Kwamba unamdanganya ni rafiki kwamba kuna tatizo fulani limekutokea, kumbe inawezekana ulitaka tu hela ya starehe. Sasa ikishatokea ukashindwa kulipa, sasa hapo ndo ugomvi unapoanzia. Kwa ndo maana nakushauri uwapo kwenye maisha yako usipende kusingizia vitu ambavyo sio vya msingi, ili mradi tu ukope pesa. Kumbuka, unapokopa ni sawa umejitangaza mtumwa wa yule anayekopesha, lakini pia umetengeneza uadui mkubwa. Lakini cha tano na cha mwisho ni kulipa deni kwa kuchelewa. Kitu ambacho nakushauri ukiepuke haraka sana ni kulipa deni kwa kuchelewa. Inawezekana sawa umelipa, lakini je, umelipa kwa wakati mwafaka? Kumbuka, uaminifu unaendana na muda mwafaka, ila hauendani na kutimiza jambo tu muda wote. Hapana. Watu wengi kwenye maisha yao wamejikuta marafiki zao wakiwazungusha kwamba kwa sababu ni rafiki basi hata nisipompelekea leo, nisipompelekea kesho, nitampelekea kesho kutwa. Lakini kumbuka na yeye ana mambo ya msingi ya kufanya ili mradi tu aboreshe maisha yako. Na ndio maana nakushauri na wewe kaka yangu, dada yangu ambaye unanisikiliza, inapofikia ishu ya kutumia marafiki wakawa ni chanzo na kikwazo kwenye maisha yako ya mafanikio, basi itakuwa ni hatari. It's better ondoa kila Aina ya jambo lolote ambalo litafanya fedha yako ipotee na iharibike bure. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi, mahusiano, utajiri na fedha na mafanikio. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Heroes Success Story ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.